Okay. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Awali yote namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu washiriki katika jumuiko huu, muda huu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni furaha kubwa kwangu kama mzungumzaji na kama mwandaaji wa kikao chetu hiki kuweza kujumuika nanyi katika mazungumzo haya juu ya mada ambayo bila shaka wenu mnaifahamu, nayo inahusiana na mswada wa bima ya afya kwa wote, mswada ambao umewasilishwa bungeni na umewasilishwa kwa wananchi kwa ujumla kwa ajili ya kutoa maoni yao juu ya vipengele vya mswada huo. Hivyo basi ni wajibu wa raia na wataalamu mbalimbali kuweza kuchambua mswada huu na kuweza kutoa maoni yao kwa nia njema kabisa, kama ilivyo nia njema ya serikali ya kuwafikia wananchi wote katika kutoa huduma za afya wote. Kadhalika vile vile utoaji wa maoni ni kwa nia njema ya kuweza kuboresha kile kilichopo au kuweza kuashiria mambo ya kutahadhari na kadhalika. Tumeona wataalamu mbalimbali wakitoa maoni yao, wakiwemo watu wa sekta ya bima, vile vile wataalamu wengine fani nyingine kama wanasiasa wakitoa maoni yao. Tumeonelea vile vile sisi kama wataalamu wa masala ya fedha ya Kiislamu na masala ya uchumi wa Kiislamu na masala ya kisheria yanayohusiana na miamala ya Kiislamu, vile vile na sisi tuweze kutoa mchango wetu katika mada iliyoko mbeleni. Kwa hivyo maudhui au mjumuiko huu ni zaidi katika kujaribu kuonyesha mtazamo katika mitazamo ambayo ipo juu ya swala hili la bima ya afya kwa wote na vipengele ambavyo vipo katika mada huu. Tunakusudia mazungumzo yetu haya yachukue dakika 45 tu. Kwa hivyo tutakuwa kwa muhtasari sana, tukitazamia ya kwamba tutakuwa na mazungumzo kama haya kirefu katika masiku majayo au katika vikao vingine. Kwa munasaba wa jumuiko huu, tutajitahidi sana kuwa wenye kufupisha mazungumzo haya, lakini bila ya kuathiri manufaa ambayo yanalengwa katika mkutano huu, kwamba ni kutoa elimu na kutoa ufahamu juu ya vipengele mbalimbali vilivyopo katika mswada huu na vipi vibaki, vipi vinaweza kutazamwa upya na kadhalika. Katika mazungumzo haya tunajumuika au najumuika naye ndugu yetu, rafiki yangu, mwalimu mkongwe, mtaalamu wa masuala ya huduma za fedha za Kiislamu na sheria, Dr. Abdallah Tego, ambaye yeye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Uislamu pale Morogoro. Dr. Tego, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unanisikia?
Nakusikia. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, asante sana. Nitoe tu sheria chache kwa wale wanaoshiriki, tunaomba mute mic zenu. Kuna sauti ambayo inajitokeza kutoka kwenu, tunaomba mute na tutampa dakika 15 mpaka 20 Abdallah Tego aweze kuzungumza machache kuhusiana na yale ambayo ameyaona katika mswada huu kwa mtazamo wa Kiislamu, na mimi nitazungumza kwa dakika chache vile vile 10, 15, kisha tutafungua muda wa maswali au maoni au kutaka ufafanuzi zaidi kutoka kwenu washiriki wetu. Kwa hivyo niwashukuru kwa kujumuika nasi na niwakaribishe tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho. Kipindi hiki kinarekodiwa na hivyo tunatarajia baada ya kurekodi kuweza kuyafikisha maoni haya kwa njia nyinginezo au kwa wahusika mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuona lipi ambalo linaweza kufanyiwa kazi, nasi ikawa tumetimiza wajibu wetu kama mtaalamu, kama mwananchi, kama raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Abdallah Tego, sasa nikukaribishe kuweza kuzungumza na washiriki na kutupatia kile ambacho Mungu amekujalia katika mada yetu hii ya leo. Karibu sana.
Asante sana Sheikh Alfani, mwendeshaji wa mjadala huu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza ni tumie fursa hii kutoa shukurani za dhati kwako kwa kuandaa mjadala huu katika muda huu ili kuweza kubadilishana mawazo na kwa maana hiyo kuweza kujengeana ama kujenga mwelekeo namna gani tutakavyoweza kulikabili jambo hili ambalo ni kubwa na ni la muhimu sana. Lakini sina budi vile vile kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyo ada na utaratibu wa imani yetu. Sasa baada ya kusema hayo, nianze kwanza kwa kutoa pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuandaa huu mswada. Achilia mbali je, unafaa haufai, mzuri sio mzuri, hilo ni swala lingine, lakini kwanza kuandaa huu mswada wenyewe ni kwamba tunafahamu kuwa kila mtu ana haki ya kupata huduma bora za afya, ama kila raia wa Tanzania kama ilivyokuwa katika nchi zingine vile vile, kila raia ana haki ya kupata huduma bora za afya. Na kwa vile serikali imekuja na mswada huu ambao unaelekea katika kutaka kuhakikisha kwamba huduma za afya zinakuwa kwa wananchi wote, kwa hiyo lazima tupongeze kwa hili, ile dhana nzima ya kuwa na huu utaratibu. Lakini la pili, tunafahamu kwamba huduma za afya zinahitaji kugharamikiwa. Hizi ni huduma na lazima pawepo na gharama. Sasa namna gani ya kugharamikia, panaweza kuwa na tofauti ya mawazo. Kuna ambao wanaona pengine serikali ingeweza kulibeba jukumu hilo moja kwa moja. Kuna wengine ambao wanaona pengine jamii pengine kwa kushirikiana kwa namna mbalimbali inaweza ama zinaweza kulibeba jukumu hilo, bali wako wale ambao wanaona pengine inawezekana ikawa swala binafsi. Sasa hiyo ni mitazamo ama ni mawazo ama ni mielekeo ya watu mbalimbali, na kwa maana hiyo unaweza ukapata mijadala tofauti. Unaweza ukawa pengine na wanasiasa wakawa na namna yao kuelezea, unaweza ukawa na asasi mbalimbali za kijamii zikawa na namna ya kuelezea, bali unaweza ukawa na watu binafsi na wao wanaweza ukawa na namna yao ya kuelezea. Lakini kwa sababu ni sehemu ya pongezi, napongeza kwa maana kwamba angalau pameonekana kuwa kuna haja ya huduma za afya kupatikana kwa watu wote. Lakini la pili, baada ya pongezi, la pili ni ambalo linaweza kwenda moja kwa moja kwenye mswada wenyewe ni ule utaratibu. Katika miswada hii na pengine baadaye inaweza kawa ni sheria, kuna kuwa na taratibu. Je, tunatumia utaratibu gani? Inaweza ikawa kwamba kila raia wa Tanzania ni lazima ajiunge na mfuko huu ama awe chini ya hii ya huu utaratibu, ama inaweza kawa ni jambo la hiari, na hapo vile vile panaweza pakazuka fikra tofauti. Wapo ambao wanaweza kuona pengine ni lazima kwa kila raia, lakini hiyo itakwenda sasa kwenye swala la sheria pengine na uhuru wa mtu binafsi, na penyewe panaweza pakaibuka mijadala mbalimbali. Bali kuna swala la muundo na uendeshaji. Tunafahamu kwamba huu ni utaratibu ama ni mapendekezo ambayo pengine huenda yakawa sheria.
Sasa kuna namna ya kuendesha na kuna muundo wake. Sasa kwenye muundo vile vile panaweza pakawa na tofauti. Inawezekana muundo mmoja wa uendeshaji usiwe unakidhi baadhi ya matakwa ama pengine sehemu kubwa ya watu fulani kwa sababu pengine za kimazingira, au inaweza kuwa ni sababu za kimaumbile, au inaweza kuwa ni sababu za kiimani, au sababu zingine zote zile. Sasa mimi nimetazama katika maeneo hayo matatu, kwa maana kwenye pongezi kama nilivyoeleza mwanzoni, lakini ndani yake katika hizi pongezi kuna swala zima la umuhimu wa kuwa na hizo huduma kwa wananchi wote. Lakini pili nikazungumza kwenye swala la utaratibu, ambapo vile vile kuna swala la ulazima ama hiari, lakini kuna swala la muundo na uendeshaji. Sasa sisi kwa sababu ni Waislamu tutalitazama hili katika muktadha huo. Tunafahamu kwamba katika Uislamu bima kama ilivyokuwa mambo mbalimbali hayakuachwa. Kwa hiyo tumewekewa misingi na taratibu za uendeshaji wa shughuli mbalimbali ikiwemo masuala haya yanayohusiana na bima. Kwa Waislamu swala la bima ni ibada kama ilivyokuwa kwenye masuala mengine yoyote yale. Na endapo itakuwa utaratibu tunaofuata katika bima kama itakavyokuwa katika taratibu zingine, endapo itakuwa ni kinyume na vile tulivyoelekezwa, basi hilo ni swala ambalo linakwenda kuathiri moja kwa moja mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapoitazama bima katika Uislamu lazima tuitazame vile vile katika jicho la Uislamu, kwa sababu wenyewe umejitosheleza na una misingi na una taratibu zake na kanuni zake, sheria zake mbalimbali ambazo zinahakikisha kwamba lengo ambalo kama linavyoelezwa humu kwamba kila mtu awe na apate huduma ile ya afya, dhana hiyo ya bima katika Uislamu inabebeka. Tunafahamu malengo makuu ya sheria ya Kiislamu, mojawapo ni uhifadhi wa uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo jambo lolote lile ambalo lina maslahi ama linahifadhi uhai wa mwanadamu, jambo hilo kwa mujibu wa taratibu na sheria za Kiislamu moja kwa moja linakuwa ni sehemu ya ibada. Na tunapozungumzia kwenye swala la uhai hapa, wengi pengine wanaweza kudhani kwamba labda mpaka mtu auwe ama pengine mtu labda amwekee mwingine sumu, lakini mambo kama haya ya bima vile vile yanakuwa ni sehemu ya kuhifadhi ama kulinda uhai wa mwanadamu, sababu jambo lolote lile litakalopelekea mwanadamu kupoteza uhai wake kwa sababu ya jambo hilo, basi hilo jambo kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu linakuwa ni haramu. Mathalan, kama tukiona kwamba malaria inaweza kusababisha kifo, maana yake ni kwamba malaria inaweza ikawa sasa ni haramu. Lakini uharamu wake inakuwaje? Itakuwa kwamba anayeeneza malaria atakuwa ni mbu, na mbu anapatikana vipi? Atapatikana kwenye mazingira pengine ya uchafu. Sasa pale unaweza kuona kwamba katika Uislamu uchafu moja kwa moja kuwa katika mazingira machafu itakuwa ni haramu, kwa sababu tunaweza tukazalisha mbu ambao wanaweza kusababisha malaria, ambao wanaweza kusababisha kifo. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu inalenga katika kuhakikisha kwamba uhai wa mwanadamu unakuwa katika hifadhi iliyokuwa salama. Kwa hiyo swala la bima ni swala ambalo linahakikisha mwanadamu anakuwa na afya iliyokuwa njema, na kama ni kupata matibabu anapata matibabu yaliyokuwa mazuri, kwa sababu vile vile kukosa matibabu ambayo yanaweza kupelekea pengine mtu kupoteza uhai, inarudi tena pale pale katika malengo yale ya kisheria ama kwenye lengo kuu lile la kisheria au mojawapo ambalo ni kulinda uhai wa mwanadamu. Kama mtu atapoteza maisha kwa sababu amekosa matibabu, maana yake ni kwamba jamii nzima itatazama kwamba imetumbukia katika kosa la kisheria na jamii nzima itakuwa inawajibika. Kwa hiyo mswada kwa kuuzungumzia katika dhana hauna tatizo, lakini katika uendeshaji ambao ndio ilikuwa ni pointi yangu ya tatu kwenye muundo. Sasa hapa ndipo tunaweza kutofautiana, kwa sababu sisi tuna utaratibu wa kuendesha mfumo huu wa bima. Sasa Nilivyopitia ule mswada sijaona moja kwa moja ni wapi kwamba tunaweza tukaingiza utaratibu ule wa Kiislamu, ingawa tupo katika jamii ambayo ina imani tofauti tofauti. Wako ambao wanalitafsiri swala hili kama ni swala la kiimani, lakini si swala tu la kiimani, kwa sababu ni swala vile vile ni methodolojia, yani ni njia ya kufikia katika azma kuu ili ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata huduma za afya kama utaratibu unavyotaka wa nchi. Kwa hiyo tunaweza tukaitazama tukatazama utaratibu wa bima ya Kiislamu kwa maana ya takaful ili kuweza kutafsiri moja kwa moja na kuweza kubeba ile dhana kuu iliyokusudiwa katika huu mswada wa bima kwa wananchi wote. Sasa ninachopendelea kwa hapa ndugu zangu cha kufanya, tunao wajibu kama ndugu yangu Sheikh Khalfan alivyosema, tunao wajibu kwanza sisi kama Waislamu kulijadili jambo hili na kuangalia namna gani tunaweza kwa kutumia utaratibu huu tukautia ndani ya utaratibu ama ukawa ni sehemu ya utaratibu ambao umekusudiwa na serikali, kwa sababu azma hapa ni kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma bora za afya. Nisingependa kwenda zaidi kwenye mambo ambayo pengine labda angeweza kuzungumza wanasiasa, kwa sababu wanakuwa na ajenda tofauti tofauti. Aidha, nisingependa pengine kwenda kuzungumzia kwenye misingi ya sheria moja kwa moja. Nadhani ni eneo ambalo tunaweza tukawachia wataalamu wa eneo hilo, isipokuwa sisi tujikite zaidi kwenye muundo wa uendeshaji ambao sasa, je, mfumo wetu wa bima wa Kiislamu tunautia vipi katika kuhakikisha kwamba huduma za afya kwa wote inawezekana? Na ieleweke kwamba tukizungumzia muundo wa uendeshaji kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu, haina maana kwamba wanufaika wanakuwa ni Waislamu peke yao. Na hapa nadhani vile vile si mahala pake tuanze kuelezea faida za muundo wa takafu, hilo ni somo tofauti, lakini nazungumzia kwamba ipo haja ya kuwa na muundo ule wa Uislamu ama muundo wa takafu kuwa ni sehemu ama kuwa ni mbadala wa muundo huu mwingine wa bima ambayo inaendeshwa katika taratibu isiyozingatia miko ama mwiko huu wa Uislamu. Tunafahamu kwamba bima hizi ambazo hazizingatii miko ya Kiislamu ndani yake kuna hiyo gharar, tunafahamu kuna maisir, na tunafahamu kuna masuala ya riba, tunafahamu miamala yake namna inavyofanyika, mingine ni ile ambayo haiendani na taratibu. Sasa hayo ni mambo ya kifikri, ni mambo ya kikanuni, mambo ya kisheria. Lakini hapa tunazungumzia haja sasa ya kuwa na mfumo ama muundo wa uendeshaji mbadala, na wenyewe uwe sehemu vile vile ya muswada huu, ili tuweze sasa ibakie mtu binafsi kwamba atakwenda kama mswada huu unavyozungumza, ama vile vile ule utaratibu wa Kiislamu ambao na wenyewe ulipaswa uwe sehemu ya mswada huu. Kwa hiyo mtu anaweza akachagua mwenyewe. Kwa hiyo nipongeze sana tena juhudi za Sheikh Khalfani kutukusanya na kuanza kulizungumza hili, na ni imani yangu kwamba huu ni mwanzo, lakini kuna haja ya kuwa na mjadala wa kina zaidi wa kuangalia kwa mazingira tuliyokuwa nayo na kutazama mswada ule kwa undani zaidi, pengine si tu kwa kutumia platform kama hii, labda kuandaa kabisa, maana kuna haja ya kuelimishana vile vile baina yetu ili tuweze kuelewa utaratibu kwanza huu wa takafu ama wa bima wa Kiislamu namna gani unavyoendeshwa. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, kwa sasa nirudishe maelezo, nirudishe nafasi kwako ili uweze kutuongoza. Wafakna Allahu lima yuhibbuhu wa yardahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana kwa maneno hayo ambayo yanatufungulia mazungumzo yetu haya, na nafikiri washiriki itakuwa wameweza kupata nukta za msingi kadhaa ambazo Dr. Chego ameziwasilisha. Na sasa itakuwa ni nafasi yangu kusema machache, alafu tutatoa fursa ya maswali na kama kutakuwa kuna maoni tutakuwa ni yenye kuyapokea. Nukta ya kwanza ambayo ningependa kuanza nayo kama aliyoanza nayo mwenzangu ni kupongeza juhudi nzima kwa ujumla za serikali katika kuimarisha utoaji wa huduma za afya nchini na kujaribu kuweka huduma hizo katika hali ya unafuu ili watu waweze kuzimudu na kujenga vituo vya afya na kutoa madawa na kadhalika. Kweli hili ni jukumu la msingi la serikali, na hata katika jicho la sheria ya Kiislamu katika masuala ya dola, moja katika wajibu wa dola ni kutoa huduma kwa wananchi wake, na inapendeza zaidi huduma hizo za msingi kama swala la afya zikawa ni ikawezekana ni bure kabisa, au ikishindikana kwa kuchangia kiasi fulani. Kwa hivyo hiyo ni eneo la pongezi. Eneo la pili ni juhudi kama hizi ambazo zimesababisha kuwepo kwetu kujadili jambo hili, kuja kwa mswada kama huu ambao unajaribu kuwezesha wananchi waweze kupata huduma hizi. Lakini pamoja na juhudi hizo tunaona au naona ya kwamba ni juhudi zinazohitaji kupata maoni mbalimbali ya wadau mbalimbali, ya wataalamu mbalimbali. Si juhudi ambazo zinatakiwa ziende tu kwa mtazamo fulani, bali ziende kwa mtazamo mtambuka. Kwa jamii yetu ina watu wenye imani tofauti, wenye tamaduni tofauti. Na kwa bahati mbaya sana naweza kusema kwamba kwenye eneo hili la huduma za kifedha katika nchi yetu ya Tanzania, mwelekeo umekuwa ni wa mtazamo mmoja. Yaani mfumo wa kibenki, mfumo wa kibima, mfumo wa pensheni, mfumo wa na mengineyo katika sekta ya fedha imekuwa ikitazamwa kama kana kwamba watu wote tunaamini vile vile au tunaamini namna moja. Mfano, mfumo wetu wa kifedha umejengwa sana katika masala ya riba. Benki za serikali, benki, soko za kiraia nyingi za binafsi zimesimama katika misingi hiyo ya riba. Na kwa miaka mingi hakukuonekana haja wala haikuonekana kwamba kuna kundi la watu wananchi ambao ni Waislamu hususan, ambao riba kwao ni mwiko. Riba kwao ni kitu hatari, ni kitu kibaya kabisa. Lakini jambo hilo limewachwa mpaka hivi karibuni tumeona juhudi binafsi na juhudi za serikali katika kufungua milango kuruhusu uwepo wa huduma kama hizo na utambuzi wa umuhimu wa kuwepo kwa huduma hizo. Na huduma hizi za kifedha za Kiislamu hazijaanza hapa nchini Tanzania wala hazitoishia hapa. Ni huduma ziko duniani sehemu mbalimbali, mataifa hata yale ambayo makubwa kama Uingereza, Marekani na sehemu nyinginezo duniani zimekuwa na huduma za kifedha za Kiislamu. Kwa hivyo inapokuja swala hili la bima, kwanza naona ni mwendelezo wa ule ule mtazamo kwamba huduma za bima tulizonazo zinawatosha watu wote, zinawafiti watu wote, ni one fit solution, ni one size fit all mentality ambayo inaongoza baadhi ya mambo haya. Kwamba hii ni bima, basi kama ni bima tumeirithi kwa wakoloni, tumeirithi kwa wazungu, tumeirithi katika utamaduni fulani, tunakwenda nayo hivyo hivyo bila ya kuangalia wananchi wetu wana mtazamo gani na wataalamu mbalimbali wana mtazamo gani katika jamii yetu. Sasa tukija katika swala la afya, swala la afya ni muhimu sana. Kama ambavyo mwenzangu aliyetangulia kusema, sheria inalinda afya na inahimiza njia zitumike za kisheria katika kuilinda. Kwanza kwa mtu binafsi achukue juhudi kuizuia nafsi yake asijiangamize mwenyewe kwa kutokula vitu ambavyo ni hatarishi vitakavyodhuru afya yake, kwa kufanya mazoezi ili kuweza kuiboresha afya yake. Kwa hiyo swala la afya, uhai, Uislamu unamuongoza mwananchi au mwanadamu katika kuacha baadhi ya vitu asitumie na atumie vitu vitakavyoimarisha afya yake. Vinazungumzia umuhimu wa kuwepo kwa dawa na kuwepo kwa kutafuta madawa. Uislamu unatambua kwamba kuna magonjwa na umehimiza watu watafute dawa yanapowatokea magonjwa hayo ili waweze kujitibu, waweze kuimarisha afya zao na kuondoa kero au adha katika viwiliwili vyao. Kadhalika vile vile watafute njia za kuweza kumudu, kama ni gharama za dawa, kama ni gharama za matibabu, kama ni gharama za vyakula, ili waweze kuimarisha afya zao. Kwa hivyo ni agizo la kidini kuweza kuimarisha afya yako binafsi, afya ya umma na kadhalika. Na ndio maana Uislamu unakwenda mbali katika dola ya Kiislamu kuzuia baadhi ya vitu vinavyohatarisha afya za wananchi. Kwa mfano, utazamii kuona katika nchi ya Kiislamu kama ipo duniani, kama ipo, maana hakuna nchi hizo kwa sasa, huwezi kuona kampuni ya sigara kwenye nchi za Kiislamu kwa sababu sigara inaleta madhara katika afya na sheria inataka chochote kinachodhuru afya kizuiwe, kiondolewe katika jamii. Huwezi kukuta katika nchi ya Kiislamu sawasawa kuwa na bia, kwa sababu bia vile vile ina madhara zaidi kuliko manufaa. Kwa hivyo vitu kama hivyo vyenye kudhuru afya sheria inavizuia. Tukija kwenye kadhia hii ya bima, inakuja katika njia swala la wasila, unatumia njia gani kumudu gharama za bima, gharama za matibabu. Uislamu vile vile umeongoza, unatoa mwongozo katika njia. Okay. Kama ambavyo lengo ni kulinda afya, utumie njia sahihi katika kuilinda hiyo afya. Kwa hiyo umezikubali baadhi ya njia na umezikataa baadhi ya njia. Kwa hiyo kuanzia kwenye matibabu au dawa, Uislamu kuna dawa hauzikubali au kuna utaratibu wa kutengeneza dawa hauzikubali. Kwa mfano njia zozote zinazohusisha mambo ya uchawi na uganga, Uislamu haukubali njia kama hizo. Huwezi kusema unakwenda kwa mganga na kufanyia matambiko ya kiuchawi, unajitibu kwa ajili ya kupata matibabu, au unatumia dawa ambazo ndani yake zina najisi kama mkojo au kinyesi au nguruwe au ulevi, ukasema hii dawa ndiyo inaimarisha maisha yangu. Kwa hiyo dawa imetengenezwa kwa virutubisho ambavyo vina najisi ndani yake, Uislamu haukubali vitu kama hivyo. Kadhalika katika kugharamikia, Uislamu umeongoza Muislamu achume kwa njia za halali, aitumie fedha yake vile vile kwa njia za halali. Sasa hapa linakuja swala la kwamba unagharamia vipi huduma ya bima? Na kwa miaka yote hii wananchi wamekuwa wakihudumia Watanzania gharama za bima kwa kupitia mifuko yao na wengine kwa kupitia bima ya hiari ambayo tumekuwa nayo, bima ya taifa NHIF, na tumekuwa na bima nyinginezo za makampuni binafsi. Mtu kwa hiari yake akiona ya kwamba imani yake haimzuii na uwezo, anakwenda anakutaka. Na wengine tunatumia utaratibu wa cash, unanunua, unalipia gharama ya huduma kwa kadiri ya haja iliyopo wakati huo. Huo ndio utaratibu tulio nao kwa miaka mingi. Sasa hivi inavyoonekana kwa mswada huu unakuja kubadilisha utaratibu huu wa hususan wa cash, utaratibu wa kulipa fedha binafsi, bali una introduce kwamba lazima upate uwe na bima ya afya ili uweze kupata huduma hizo za afya katika vituo vya afya, iwe vya serikali au vya binafsi. Kwa mswada uliopo mbele yetu ambao nitakwenda kwa haraka tu katika baadhi ya vipengele katika kutoa baadhi tu ya maoni au areas of concern, maeneo ambayo naona yanatukwaza kidogo au yanakwenda yana utata katika sheria ya Kiislamu, ni kwamba swala lenyewe la bima kwanza, swala lenyewe la bima kama alivyoeleza mwenzangu ni swala ambalo Uislamu unatambua haja ya watu kuja pamoja kusaidiana katika mambo haya ya kumudu gharama za wakati panapotokea janga la afya, janga la moto, janga lolote lile. Na njia hiyo iliyokubalika mujibu wa maulama wetu, machuoni wetu wa zama hizi, ni utaratibu wa takaful, utaratibu unaofahamika kama takaful. Na utaratibu huu wa takaful umekuwa ukizungumzwa kwa muda mrefu na umeandikwa kwa muda mrefu. Hata hapa nchini tumekuwa tukifanya mafunzo na tumekuwa tukiandika kwa Kiswahili, kwa Kiingereza kuelezea juu ya utaratibu wa takaful.
Na tunamshukuru Mungu na tunaishukuru serikali. Mwaka huu mwezi wa April ilitoa mwongozo juu ya takaful kuruhusiwa nchini, kwa maana ya kwamba kampuni zinaweza kuanzishwa kutoa huduma kwa utaratibu huo wa takaful. Sasa tuna tatizo gani na hii bima katika muundo, sio katika concept, dhana nzima ya protection. Dhana nzima ya protection tunakubaliana kwamba tunahitaji kusaidiana ili kulinda uhai, kulinda mali na kadhalika. Tunatumia njia gani katika kufikia jambo hilo? Ndipo tunapokuwa na tatizo. Katika bima zilizopo nchini Tanzania mpaka sasa tunavyozungumza ni bima hizi za kawaida, tunaziita za kawaida au kwa hakika ni riba, ni bima za riba, bima za riba, kwa sababu hazikizi matakwa ya kisheria ambayo ni kutokuwepo kwa riba. Na hili ni swala pana, linaweza likahitaji mazungumzo mengine kuweza kufafanua, lakini inatosha tu kwa wanafunzi na kwa wale wanaofuatilia masuala haya ya fedha ya Kiislamu wanajua riba ni kitu gani na inaonekana vipi katika bima. Bima zilizopo, nitatoa mfano mmoja tu, ni kwamba ukitoa hela changia bima yoyote ile, sehemu ya zile fedha zinakwenda kuwekezwa katika uwekezaji ambao unazalisha riba. Na hilo ni jambo ambalo Muislamu hatakiwi kusupport kitu kama hicho kwa namna yoyote ile inayowezekana, ili kusupport jambo kama hilo ambalo ni la haramu. Sasa vile vile swala la bima linahusisha mambo ya gharar, masala ya jahala, kufahamika kinachonunuliwa na kinachochangiwa na matokeo ya ule mkataba yatakuwa au hayatakuwa, ambayo pia vile vile ni vipengele ambavyo wanachuoni wetu wanatuambia vina mushkila. Kwa ujumla, kwa ufupi, katika kadhia hii ya bima, Sheikh wametoa fatwa hata hapa Tanzania kuonyesha kwamba bima iliyopo za afya ni bima ambayo zina uharamu ndani yake, na aliyeruhusiwa ni kwa dharura tu, iwapo hana uwezo wa kumudu gharama nyinginezo na ana conditions ambazo zinahitaji uangalizi wa kitabibu na hana uwezo wa kumudu, ndio sheria inamruhusu kwa dharura, kwa sababu ya kulinda uhai, kuweza kutumia huduma hizo. Lakini katika hali ya kawaida hizo bima kimsingi zina dosari, ni dharura tu inayopelekea mtu kutumia huduma kama hiyo. Hivyo basi mswada huu wa bima, tukienda katika vifungu ambavyo naona vina mushkila, ni kifungu cha 5 kwanza. Kifungu cha 5 kinaeleza juu ya ulazima, kwamba ni lazima kila mtu awe na hii bima. Kifungu cha 5, lazima kila mtu awe na hii bima. Kwa kuzingatia masharti sheria hii, kila mtu anapaswa kujiunga na mfumo wa bima ya afya. Sasa swali linakuja hapa, kama sisi Waislamu tunaona kuna matatizo katika bima zilizopo kwa kuwa zinakwenda kinyume na mafundisho yetu, inakuwaje leo unamlazimisha Muislamu kushiriki katika jambo ambalo kwa imani yake hakubaliani nalo? Hili ndio lile jambo ambalo alieleza dokta kwamba bima, benki, masala ya pension kwetu sisi yanafungamana na ibada. Ni ibada kwa Muislamu kutoa hela yake katika jambo, kwa sababu ataulizwa siku ya Kiyama, fedha ulioichuma umeitumia vipi? Ataulizwa na Mwenyezi Mungu. Na ameipata vipi? Ataulizwa na Mwenyezi Mungu, umeitumia vipi fedha na umeipata vipi na umeitumia vipi? Sasa hapa inakuja swala la kulazimishana katika kulitumia jambo lililokuwa kinyume na mafundisho yetu, na hili ni jambo zito kabisa katika sheria ya Kiislamu. Kulazimisha katika miamala pia ni swala moja, ni swala refu, linahitaji maudhui peke yake, ni swala la compulsion katika muamala. Katika sheria ya Kiislamu unapomlazimisha mtu kufanya muamala, hiyo peke yake inakuwa ni dosari, kwa sababu muamala unatakiwa usiweko na ikraha, usiweko na kulazimishana katika muamala. Muamala unatakiwa uwe ni free will, mtu anachagua mwenyewe kuingia au kuto kuingia. Lakini hapa tunaona sheria ya Kiislamu inakiukwa kabisa kabisa, kwa sababu unamlazimisha mtu kufanya jambo la muamala ambalo linatakiwa liwe katika msingi wa khiari, ataamua mwenyewe kufanya au hatoamua kufanya, ni khiari yake. Iwe jambo hilo lina maslahi kwake au halina maslahi yake, ni khiari yake, ataamua kufanya au hataamua. Kila linapokuja unamlazimisha mtu tena katika jambo ambalo lina khalifu sheria uzito unakuwa mara mbili. Kwa hivyo ifahamike ya kwamba kifungu hiki cha kulazimisha sisi tunakitazama au katika sheria ya Kiislamu inaonekana kina ukakasi kama huo ambao nimeeleza. Kuna vifungu vingine ambavyo sitoweza kuviendea kimoja kimoja. Kuna kifungu cha 19 ambacho vile vile kinazungumzwa na baadhi ya mashehe juu ya wanachama, swala zima la wanachama, kwa nani ambaye atakuwa mnufaika, sema mwenza wa mwanachama na wategemezi wasiozidi wanne. Sasa hili la mwenza, nazungumzia mwenza katika Kiswahili inakusudiwa mume au mke, na anaweza kuwa ni mmoja tu. Sasa Waislamu au wanajamii Tanzania wanaweza kuwa na mke wawili watatu, hilo linakuwaje? Sasa wako watu wanaojaribu kueleza ya kwamba hao wake wawili wanne watano wanaingia kwenye wategemezi na kadhalika. Sasa huo ni ufafanuzi unatakiwa uwekwe katika sheria, ukae vizuri, ifahamike, isiwachwe wazi tu kwa ufafanuzi ambao haupo katika sheria, kwa sababu watu katika kipengele hiki kuna watu wanawake wawili, wanawake na watu watatu, wanne. Je, hao wanaingia kwenye wategemezi au hawaingii kwenye wategemezi na kadhalika. Ama vile vile kufunga watu sita tu peke yake, fine, hilo linaweza likawa la kitaalamu zaidi, si swala la kisheria. Watu wangapi wanaweza kunufaika kwa mchango wa mtu mmoja, hilo linaweza likawa ni swala la kitaalamu zaidi la masuala ya risk management na actuarial na nini. Lakini swala linapokuja la nani anafaa kunufaika, nani hafai kunufaika, wenza wangapi wanafaa kunufaika. Sisi wake, ukiwa na mke unataka wote uende nao kwa uadilifu. Huwezi kuwa mmoja ana bima mwingine hana bima. Uende nao kwa uadilifu kadiri inavyowezekana. Kwa hiyo ni nukta ambayo vile vile baadhi ya watu wana Islamu wanajaribu kuitazama katika sura kama hii. Kuna kipengele cha 21 cha mswada huu ambao vile unazungumzia ishu ya uchangiaji, kwamba wafanyakazi walio katika sekta rasmi watachangia 3% na labda waajiri wao watachangia 3%, itakuwa 6%. Hapa linaibuka swala zito, swala zima la uadilifu katika uchangiaji. Okay, inakuwaje mtu anayechangia 30,000 anayepata mshahara wa 300,000 akapata skimu ile ile ya msingi, na mtu ambaye anakuja kuchangia pengine ana mshahara wa milioni au milioni 2 ambaye anatoa fedha zaidi? Swala la uadilifu katika uchangiaji ni swala muhimu sana katika Uislamu, kwamba tunachangia kama ni skimu ya msingi tuchangie kwa kuwa ni skimu ya msingi. Kama kuna tofauti kama hivi ambavyo inaonekana katika kipengele hiki, ajiriwa wanapata mishahara tofauti, na kwa maana hiyo basi ni wazi watatozwa tofauti kulingana na mishahara yao katika kupata the basic benefit, mafao yale ya msingi, lakini tunayalipia tofauti. Okay, sasa hili ni vile vile swala la kisheria, uadilifu. Na sisi tunaambiwa katika Uislamu al-asasu fi jamii al-uqud al-adala, kwamba msingi katika mikataba yote inatakiwa iwepo uadilifu. Uadilifu ni swala muhimu sana. Uislamu, Qur'ani inazungumzia juu ya uadilifu. Ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqist, simamieni masala ya uadilifu, mwe waadilifu. Kwa hiyo swala uchangiaji katika utaratibu huo umeainishwa hapo katika sheria wazi ya kwamba unajenga matabaka. Kuna watu watatoa sana, watatoa pesa nyingi zaidi huduma ile ile ya msingi, na kuna watu watatoa kiasi kidogo zaidi katika eneo hilo. Ukienda katika maeneo mengine, kwa mfano kifungu cha 22, na kwenda kwa haraka kwa sababu ya muda, utakutana vile vile na changamoto nyingine katika swala hili, ni kwamba kuna watu hawatakuwa na uwezo, na kama hawana uwezo, serikali inasema itaweka utaratibu, na tumsikia waziri itaweka utaratibu wa kuweza kuwawezesha watu wa namna hiyo. Swala linalokuja hapa na la wazi ni kwamba utatumia utaratibu gani kuwawezesha watu? Utatoa fedha wapi kama serikali kuwawezesha watu hao? Ni njia kawaida serikali kutafuta fedha, ni ima itarudi katika kuwatoza watu kodi au itaenda kukopa katika mikopo ya nje. Na hapa tunaona tuna tatizo. Mikopo yetu mingi ya serikali inakopa, serikali inakopa kwa njia za riba. Okay? Na kama itatumia njia hiyo ya kukopa kwa njia za riba, Ni kwamba sisi wote wananchi tunashiriki katika kadhia kama hii. Ni swala ambalo vile vile kwetu ni zito, na sisi tunatambua kama Waislamu kwamba ziko taratibu katika Uislamu za kukopa kama serikali pasi na riba, ambazo ni taratibu za kutoa sukuk. Unatoa bond au dhamana, hiyo inaitwa sukuk, au unaenda kukopa katika benki za Kiislamu duniani kama Islamic Development Bank au benki nyingine duniani ambazo zinaruhusu wewe kukopa kwa njia za Kiislamu. Sasa unawakava vipi hawa watu maskini? Ikiwa sasa hivi tunao watu maskini ambao unasikia wanapewa 20,000 kwa mwezi, wengine 30,000 na kadhalika. Sasa hivi tunaongeza mzigo kwa upande wa serikali. Ukiongeza mzigo upande wa serikali, maana yake ni kwamba pengine serikali itaongeza kodi nyingine, au vile vile inaweza ikaenda kukopa kwa njia za riba ambazo kwetu sisi vile vile ni changamoto nyingine. Kwa hivyo ni kuongeza uzito kwa upande wa serikali katika kubeba jambo hili. Ni jambo zuri, tungetarajia serikali ingekuwa na uwezo wa kuweza kuwatambua hawa watu, kusema hawa watu watakuwa na utaratibu wa kuwezeshwa kiuchumi au kuwa na njia nyinginezo ambazo zitawezesha kupata huduma hizi. Lakini kwa sasa ni kwamba waziri wa fedha itabidi akatafute fedha hizo, na katika kutafuta fedha hizo anaweza akajikuta anaenda kukopa kwa njia za riba, na hilo ni changamoto nyingine. Kwenye nukta 25 kwenye swala la ukomo wa wanachama, pia hapa kuna masala ya kitaalamu zaidi kuliko masala ya kisheria, ambayo katika mambo ya kitaalamu unaposema kwamba mwanachama ambaye ni mfanyakazi ambaye anachangia kila mwezi, unasema akifa yule mwanachama, wale wategemezi wake wataendelea kunufaika bila ya huyu mtu aliyekuwa anapaswa kuchangia kuendelea kuchangia. Unarudi pale pale katika swala zima la uadilifu, na vile vile unakuja katika swala zima la je, uendeshaji wa mifuko hii utakuwa ni sustainable au vipi? Na je, kifungu hiki kitawahusu sekta binafsi ya bima? Sekta binafsi ya bima ikifariki, na kama ilikuwa ndo unachangia kwa mwezi, maana yake ni kwamba mchangiaji amefariki na huduma inatakiwa ikome, kwa sababu huwezi kuwa unanufaika bila kuwa na mchango, bila kuchangia. Itakuwaje kwenye sekta ya bima binafsi utaratibu kama huu? Ni jambo ambalo linaonekana limeegemea zaidi labda kwenye bima ya serikali inaweza ikalibeba hilo, lakini sekta binafsi kwa sheria kama hii ni wazi ya kwamba unawapeleka katika kutokuweza kufanya shughuli zao. Wanaweza kukwama iwapo watakuwa na watu wengi katika eneo hilo. Na mwisho kabisa, sio kwa sababu ya umuhimu bali kwa sababu ya wakati, ni kama tulivyoona hii bima ni ya lazima na imefungamanishwa na haki za msingi. Katika kipengele cha 32 kinazungumzia kwa kuzingatia sheria hii, mamlaka zinazohusika kutoruhusiwa kupata hivi vitu vinavyotajwa hapo bila ya kuwa na bima ya afya. Sisi tunafahamu ni haki ya msingi na ni kitu cha bure kwa mwananchi kupata, kwa mfano TIN number. Kwa sasa utatakiwa uilipie angalau 84,000, ambayo ndio tunasikia ndio kiwango cha chini kwa mtu mmoja kuchangia 84, uwe na bima kwanza, alafu uende kwenye kupata vitu kama hivi bure. Sasa hilo nalo tunaona ni jambo ambalo lina changamoto zake. Wananchi watakosa baadhi ya haki za msingi kwa sababu ya kutokuwa na kitu kama hiki. Kwa hivyo kwa fupi kabisa ni kwamba kwa maoni ya kisheria bima hii tunayokwenda nayo kwa kulazimishwa itakuwa ni bima inayopeleka Waislamu katika njia ambayo sio inayoridhiwa na Mola wao, kwa sababu ya kutokuwa na kukidhi vigezo vile. Na kama alivyoeleza mwenzangu katika mchango wake wa msingi, kuna haja ya kutafakari juu ya namna gani bima ya takaful inaweza kuwa ni sehemu ya bima ya taifa, vile vile ya muundo wa takaful ukawa ni sehemu ya muundo wa bima ya taifa, ili iweze kukidhi matakwa ya wananchi wote. Kwa hivyo ningependa kusema tu ya kwamba kuna haja hilo kutazama, kwa kuwa tunayo sheria sasa inayoruhusu mfumo wa takaful. Sio sheria, ni mwongozo basically. Kwa hiyo na mwongozo huu kuna watu wanasema labda ni sheria. Huu mwongozo uko chini ya kamishna na chini ya waziri wa fedha.
Kwa hivyo unaweza kubadilishwa, kwa sababu tunasema kwa mfano hairuhusiwi kuanzisha window. Yes, katika huu mwongozo hairuhusiwi kuanzisha window, lakini kutokana na haja hii iliyopo hapa mezani ya bima ya afya, nafikiri hilo ni swala ambalo ni jepesi kulirekebisha katika mswada, au ikawa kuna kifungu maalum katika mswada kuipatia exemption bima ya taifa ya afya au watoa bima binafsi wa afya kuwa na dirisha, kuwa na takaful, ili waweze Waislamu kushiriki katika huduma za bima bila kwenda kinyume na mafunzo ya dini yao, bila kuja kuwa wamelazimishwa kutumia fedha kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu. Na kwa nasaha za ujumla, na sisi tuna wajibu wa kutoa nasaha kwa viongozi wetu, ni kwamba sheria hii ikipita hivi ilivyopita, ni kwamba wamebeba dhima kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwe ni waziri wa fedha Ummy Mwalimu, iwe ni waziri mkuu, iwe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wajua wanabeba mzigo mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kuwalazimisha viumbe vyake Waislamu kwenda katika bima ambayo itakuwa haifuati matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hilo ni swala zito ambalo wajue wanalibeba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama sisi kama raia, iwapo mambo kama haya, maboresho haya ya kuweka takafu hayatozingatiwa, tutalazimika, tunapata dharura ya kisheria ya kulazimika, lakini wajue wao wanabeba mzigo mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu katika kadhia hii. Ningependa kusimama hapo kwa sababu ya muda, ili tupate maswali tu machache kwa sababu ya kuwahi swala ya Isha, alafu tutafunga. Tutatoa fursa tu ya maswali matatu au manne ya kila moja dakika moja. Nitapenda ujitambulishe jina lako na uulize swali au utoe mchango wako ili tuweze kukujibu au kupokea maoni yako, alafu baada ya hapo tutafunga. Kwa tutarajia kufunga dakika 55 insha Allah, ili tuweze kuwahi salatu isha. Naam, kama kuna mtu anataka kuuliza swali au kuchangia dakika moja tu, tunakaribisha maswali. Galaxy 10. Naam, dakika moja tu. Utajitambulisha na
Assalamu alaikum.
na direct.
Jina langu naitwa Mohamed Rashid, naongea kutoka Pemba.
Naam. Naam.
Mimi nilikuwa nataka kujua nafasi yetu kama Waislamu kwenye hili swala. Nafasi yetu kama Waislamu, je, kukubaliana na hili swala au tusikubaliana na hili swala? Maanake tukikubali, hali ikoje? Na kwa mfano tusipokubali, maanake tutakuwa kuna resistance na serikali, hali ikoje? Nafasi yetu, kipi cha kufanya kama Waislamu? Asante.
Asante sana. Dr. Tego, dakika moja kulijibu hilo. Dr. Tego huko?
Ya, unanisikia?
Naam, naam, endelea.
Ya, nasema ulisha katika mazungumzo yako uligusia hilo swala.
Naam.
Kuna namna mbili. Cha kufanya ni kwamba sisi tunao utaratibu wetu, ni lazima tusukume kuhakikisha kwamba ule utaratibu wetu unakuwa ni sehemu ya huu mswada au sehemu ya hii sheria kama itapita. Na pale ambapo itakuwa imeshindikana kwa sababu ya pengine hatuna mamlaka ya kufanya hivyo, basi wale ambao walikuwa na mamlaka, dhima ile inaondoka kwetu sisi, itakwenda kwao. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kulizungumza, tuna wajibu wa kueleza, tuna wajibu wa kutafuta kila namna kuhakikisha kwamba utaratibu huu wa takafu unakuwepo, na pale ambapo tutakuwa tumeshindwa kwa maana ya mamlaka hatuna ama nguvu hatuna, basi wale wenye mamlaka wajibu unakuwa huko kwao.
Asante sana. Mwingine, asante sana. Jawabu fupi na linaloeleweka kabisa. Naam. Mwingine, maswali na maoni. Kuruhusu wale wenye udhuru tu inakinzana na maana nzima ya bima. Unachukua wagonjwa peke yao ili wakate bima, gharama zinakuwa juu. Sasa hili swala la kuruhusu wale wenye udhuru tu ni kwamba kama tukiwa na takaful, maana yake ni kwamba Hutochukua watu wenye udhuru, utachukua watu wote. Lakini sasa hivi katika bima hii ya conventional, Muislamu hawezi kwenda, hana ruhusa kwa mujibu wa fatwa iliyopo, isipokuwa kwa udhuru tu. Okay. Kwa hivyo hiyo ndio maana yake. Kama hatutobadilisha utaratibu huu tunaokwenda nao, Muislamu hana ruhusa ya kuingia katika utaratibu wa kibima uliopo wa kiriba isipokuwa kwa udhuru tu. Hiyo ndio maana yake. Sasa inakwenda kinyume na dhana nzima ya bima, fine. Hilo ni tatizo la mtu mwingine, sio tatizo la Uislamu, ni tatizo la serikali au tatizo la watoa huduma kuwa na mfumo ambao unamfanya Muislamu aende kwa dharura tu. Wangeweka mfumo wa takaful, maana yake ni kwamba kila mtu atakwenda si tu kwa dharura, si kwa udhuru, bali atakwenda kwa kujua kwamba anashiriki katika jambo la ibada, anakwenda kutoa sadaka yake, kutoa mchango wake, atanufaika au atanufaika mwenzake, na hilo jambo atakuwa ni jambo jema analolifanya kwa kutumia mali yake. Naam, hilo ndilo ambalo naweza kujibu katika chat. Naona kuna mkono Omar Aziz.
Assalamu alaikum Sheikh Alfan.
Salamu alaykum wa barakatuh.
Naitwa Omar Aziz. Nataka kugusia hapo. Unajua guideline ya takafuli iliyotoka
Naam.
imezuia window, lakini haijazuia kuanzisha kampuni ya bima ya afya, sawa, ya takaful. Tunaruhusiwa, sio lazima kwenda kuomba sijui waeke kwenye sheria au whatever. Kama tutakuwa na kampuni ambayo itakuwa ni ya bima ya afya ya takaful, tutakuwa na uwezo wa kuenroll Waislamu ambao hawataki kuingia kwenye huo mfumo ambao kama tulivyokuwa tunasema hauendani na misingi ya dini ya Kiislamu. So tunachotakiwa kuenforce sasa hivi ni kuangalia kuwa na option zaidi ya moja. Unajua option ya kufuata sheria irekebishwe kulingana na mahitaji yetu inaweza kuwa challenge, lakini je, baada ya hapo tuna dirisha gani ambalo linaweza kutusaidia? Ni kutengeneza kampuni ambayo ina uwezo wa kuaccommodate Waislamu kiasi kwamba mtu akienda kwenye option nyingine, hiyo inakuwa tena ni option yake, sio kwamba hakuna alternative ya yeye kupata ile huduma katika misingi ambayo ni sahihi.
Hakika na hiyo ni point ambayo sisi tunaieleza hapa kwamba serikali inayo shirika lake la bima NIC, National Insurance Corporation, anaweza kuwa mdau muhimu kabisa kuanzisha takaful kwa ajili ya vile vile Waislamu waweze kupata huduma hizo. Inayo shirika la NHIF ambayo vile vile inaweza ikaanzishwa takaful NHIF takaful, na vile vile ikawawezesha Waislamu kuwa na option ya kwenda kwenye shirika la taifa la bima ya afya ya takaful. Kwa hivyo sisi swala tu la kuachiwa private sector, ni swala vile vile la serikali kama mtoa huduma, kama mtumishi wa wananchi wote, kuweza kuona namna gani inawekeza katika eneo hili kwa ajili ya wananchi wote. Subiri watu binafsi wanakuwa driven na profit motive. Watakapoona mahala hapatengenezi faida, wanaweza kuliacha jambo muhimu kama hili la afya na kadhalika, au swala zima la bima na kadhalika. Kwa hivyo wito wetu kwa serikali, kwa kuzingatia kwamba hata hiyo mwongozo uko chini yao, wanaweza kurekebisha wanachokitaka katika mwongozo huo, kuruhusu windows kwa upande wa taasisi za serikali kuweza kuanzisha, kwa sababu ya kuweza kuondolea mzigo huu au kuondoa khilafu hii iliyopo baina ya sheria ya Kiislamu na huduma zilizopo. Na tutatoa tu fursa ya swali la mwisho ili kuweza kufunga mjadala huu. Dakika moja tu, kama kuna swali naruhusu, kama hatutakuwa na swali nitampa Dr. Tego atoe neno lake la mwisho. Naam, sioni swali la ziada. Sheikh Tego, naomba utupatie kilma yako ya kufunga.
Asante mwenyekiti. Kwanza ni washukuru ndugu zetu wote ambao walioshiriki na michango waliotoa, lakini hii kama ni chimbuko ama ni mwanzo wa kwenda kuzungumzia huu mswada, kwa sababu sisi kama nilivyosema ni Waislamu. Kwenye kila eneo tunakuwa tuna mwongozo.
Na kama alivyosema mzungumzaji aliyepita kabla yako Sheikh Alfan, alizungumzia swala la kanuni kwamba zipo kanuni, lakini huu kwa sababu ni mswada, maanake tunakwenda kuangalia kipengele cha legislation ama ni legislative framework. Na ndio maana tunaijadili hii kwa sababu ionekane vile vile kule kama ni sehemu ya sheria, isiwe imebaki tu kama ni kanuni, kwa sababu kanuni zile zipo kwa ajili ya kuhakikisha kama jambo linakwenda, lakini sheria ni kitu kingine ambazo inaweza sasa ikawepo kwa maana ya kulinda kanuni zile. Ndio maana tumekuwa na huu mjadala. Kwa hiyo kwangu ni hayo Sheikh Alfan.
Asante sana kwa niaba ya washiriki wote na waandaaji, tumefikia tamati ya mazungumzo haya. Ni matumaini yetu kwamba itakuwa tumeweza kunufaika kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa amefikisha. Nieleze tu kwamba haya ni maoni ambayo yanalenga kuboresha ili kuweza kuwafikia wananchi wote katika suala hili la huduma za kifedha, na iwe ni za bima, iwe ni za kibenki. Tunaomba na tunashauri watunga sera, watunga sheria wawe wanazingatia maoni ya watu wote ili tuweze kuhakikisha kwamba wote tunashiriki katika mfumo wa kifedha ambao utakuwa ni inclusive na hautakuwa exclusive. Kwa hivyo mpaka hapa nawashukuru nyote na nawatakia wiki njema, usiku mwema, na insha Allah taala tutajitahidi sisi kama wadau wataalamu kuendelea mazungumzo haya, mijadala hii katika taasisi zetu na katika mashirika yetu ili kufikisha maoni haya kama ambavyo tumeona tangazo la serikali, tunatakiwa tufikishe maoni mbalimbali kwa mwisho tarehe 19 mwezi wa Oktoba. Juhudi zinaendelea na kwetu sisi kama wataalamu ni kutoa dhima yetu mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba tumetekeleza wajibu wetu kuinasihi serikali, kuwanasihi, kuelimisha wananchi juu ya kadhia hii, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwafikia katika kila juhudi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.